Tuwe tunasalimiana. Imagine huyu jamaa tungempiga tena chuma tatu au mbili au singetuona sisi ni watu wakatili sana. Sisi ni waungwana. Tunataka kila mmoja akija Tanzania akiondoka aondoke akiwa na roho tu. Ndo tulimfanya kitu kibaya. Tulimnyanyasha, tukamsulubu, tukamwangamiza, tukamteketeza, tukamfanya jinsi yeye si mwanadamu katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini huyu ni mtu ashaitwa Nsingizini, mtu kalala. Unataka umshitue, umuue na pressure. Jamani kweli?
K leo uwanja ukujaa tofauti na watu walivyotegemea.
Yeah, of course. Nafikiri ilikuwa, unajua pia tatizo ni kwamba hata ukiangalia namna ya hamasa ilikuwa ni ndogo kwa sababu tulikuwa tuna mtaji wa magoli matatu. Magoli matatu ya kutosha ambayo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunakuja kukamilisha tu ratiba ili tuendelee na mambo mengine. Unajua timu sasa hivi inaelekea kwenye ratiba ziko tight sana. Ya tuna mechi tarehe 30 Tabora.
30 na tarehe 2.
Yes. Just imagine. Yeah, unanielewa. So leo tatu zetu tunajua mbinu ambazo tumetumia wachezaji wali, yani tulikuwa tumefanya ni kama mazoezi, kama warm up fulani hivi. Wachezaji wa relax, watulie ili tuweze kwenda kwenye mechi ya ligi kuu. Kwa sababu ligi kuu safari hii hatutaki kupoteza mechi yoyote, kwa sababu ligi iko very tight. Kila mtu amesajili, kila mtu anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa vyema ili kuweza kufikia malengo. Unajiandaaje ukipata mechi kama hizi? Na ukishasikia, unajua pia sometimes pia mpira unaendana na timu ambayo unacheza nayo. Ukishasikia Nsingizini, maana yake huo ni usingizi wa milele. Huwezi kumshambulia mtu ambaye amelala. Wewe utaonekana ni mtu mkatili sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuwaonyesha tu kwamba sisi tunahitaji kufikia hapa. Hatujawasha moto, uwanja hujachafuka wala zimamoto hajakuja hapa, lakini mechi imechezwa na watu tumekuja kukamilisha weekend yetu na ratiba yetu kwa roho safi kabisa.
Mmemwona meneja Sunday mara zote mkuwa against nyinyi, lakini leo mara ya kwanza mmempokea Benjamin Mkapa. Unazungumziaje pira tatu?
Kwanza watu wanatakiwa kufahamu mpaka sasa hivi anatumia tattoo katika mifumo yake ya ufundishaji, bado hajatumia mbinu za vyeti kwa sababu vyeti hana, na sisi wala sio shida zetu, kwa sababu hali mzuri, wewe ni mwandishi wa habari huna cheti lakini unapata hela YouTube, unaingiza hela. Kwa hiyo vyeti hata mimi ninavyo. Mimi nimemaliza shule form 4 nafikiri, nimepata cheti changu cha 4 ya mwisho nayo ndani
35.
ya mwisho ile kabisa.
33. Nakupatia cheti tu.
Ile ya D2. Kwa hiyo
Ungeongezeka kuchuchuma kidogo tu ungepata kitu.
mimi ndio yule mwasisi wa D2.
Yeah.
Sababu nilikuwa sina akili bwana shule. Sio umenielewa? Kwa hiyo ninavyo pia. Lakini mwisho wa siku nimekuwa muuza bodaboda. Nimesomea vitu vingine, nimeenda nimeambiwa sijui nimeaminishwa chuo, sijui ukisoma sijui na nini, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Kwa hiyo sisi bado tunatumia mbinu za tattoo. Bado hatujatumia mbinu za kwenye vyeti. Sijui PhD, sijui PhD wao nazo wao. Lakini tunajua wana PhD na wanawafukuza watu wakiwa ugenini. Imagine watu walivyokuwa na roho mbaya. Kama watu wameweza kuwasha moto hapa uwanjani, so wanaweza wakaunguza hata taifa.
Ukaona unamwambia kabisa Petro ajiandae kwa sababu mwenzake amefukuzwa ugenini.
Wale mwahe, mimi bwana jamani ninavyowapenda wale, hawacheki na wowote. Yaani wale wakiamua kukununia wanakununia kweli kweli. Hawataki masiara. Yaani hiyo inaitwa mnuno Pro Max. Wale jamaa walikuwa wanaishi nyumba moja lakini hawaongei. Ni mahasidi wakubwa. Ila kilichoniuma, sawa hata kama mtu amumpendi ndio mumfukuzie Rwanda. Nauliza nguo za hiyo hiyo.
Malawi.
Najiuliza nguo zake ina maana jamaa wakati anatoka anaenda kule anakuwa anajua kabisa anaenda kufukuzwa. Yaani unajua kuna vitu vilikuwa vina tabia. Lakini sisi tuseme tu tunajiandaa na ligi, maana yake tunasafiri kesho kutwa, I mean, ya kwa ajili ya mechi ya Tabora ya TRA.
TRA Na Christina nawasubirini sana.
Ni mechi tafu. Yule mkusanya kodi.
Anataka kukusanya kodi zenu mlopata leo.
Sasa sisi ndio tutaenda kumfundisha. Kuna siku nyingine anakusanyaga kodi ambazo sio halali. Kwa hiyo mimi nitasafiri tarehe 28, 29, msitaje sana na mambo mengi. Tarehe 28 nafikiri.
Au 27.
28. 28. Taelekea Tabora, tutaenda kuenjoy sasa.
Sio nataka
Lakini umeridhika na kiwango cha wachezaji hasa Elie Mpanzu?
Hajafanya. Haya, kwani wachezaji wamefanyaje sasa? Yaani wewe ulitaka wafanyaje sasa?
Kuna namna kwenye mitandao ya kijamii, kuna namna kwenye mitandao ya kijamii amekuwa attacked sana.
Maana sasa mitandao nayo unaisikiliza mitandao. Mitandao itakukosoa leo, kesho itakusifia.
kaka, watu wanaona kama mwanamfalme vile anavolia.
Yule. Yule ana kiwango chake. Yule baba nyie. Lakini si alipelekwa akaombewa yule.
Ndio.
Ilikuwa imekuwaje?
Na kanywa hadi kipara.
Kwanza hajaombewa bado. Bwana bwana. Mtihani kweli kweli. Hamjamaliza?
Unadhani shida nini?
Ya Yule naye pia umri umeenda baba, age go.
Dube. Eh?
Age go.
Mbona wenzake wanacheza? Na
Hata hivyo Dube bado tu ana mambo mengi yani. Yeah.
wamemfunga nini?
Kufungwa vipi?
Watu wabaya.
Kwamba amemloga. Sasa jamaa kuna watu wa kuloga. Si bora mloge Pacome. Sasa Dube unamloga anakupa nini? Maliza interview bwana.
Shukrani sana.
Dube sasa.
Yaani mliokuwa mnasema limerejea ni kama leo limekuwa bila kande.
Hapana, hakuna mpira kande hapa, kwa sababu ukiangalia tumecheza vizuri, unaelewa vizuri, isipokuwa hatujashinda tu magoli. Mechi ya kwanza una advantage ya mechi ya kwanza, umeshashinda magoli matatu, alafu una mechi mbili ngumu dhidi ya Tabora, dhidi ya TRA United na dhidi ya Azam ambao unaijua Azam kutana na Simba ni hatari kweli kweli, na sisi hatutaki kupoteza mchezo mwaka huu. Tunataka tuandike rekodi ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League unbeaten. Sasa how can you kuweza hilo kuchukua ubingwa unbeaten bila kujiandaa kisaikolojia? Maanake wachezaji wakubwa kama akina Jonathan Sowah ilibidi waanzie nje ili wapate nafasi ya kujiandaa au kuepukana na majeraha, kwa sababu michezo miwili ya mbele ni muhimu sana, kwa sababu huu tayari tumesha qualify kutoka kule Eswatini, Swaziland. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kucheza kwa nguvu sana, kwa kujituma zaidi ya sana zaidi ya hapa, kwa sababu tayari tuna ushindi.
Malizike na kiwango cha Pantev.
Yes, bado tumeridhika naye kwa sababu ametuvusha hatua ya group stage na tumeandika rekodi kwa mara ya 7 sasa. Ndio klabu pekee Tanzania ambaye tumeandika rekodi mara 7 kufuzu group stage. Hakuna klabu kama sisi. Ukanda huu wa CECAFA hakuna klabu ambayo imefuzu group stage mara nyingi zaidi ya Simba Sports Club. Sisi tunaridhika kikosi chetu. Isipokuwa leo mngeniuliza masuala ya kiufundi ningewaelewesha. Mara baada ya kutoka Abraham Morris ilionekana timu imekata upepo kiufundi sasa. Kwa nini ikata upepo? Kwa sababu hapakuwa na creator, kiungo mnyumbulifu kama Abraham Morris ambaye alikuwa na uwezo wa kuintaliki timu ya mbele na nyuma ili iweze kuchezea mpira zaidi.
Sasa kama Morris Abraham katoka, Dr. Sindo yale anazungumzwa mtandaoni kama Dimitri Pantev alikosea baadhi ya machaguo kuanza na baadhi ya machaguo kuendelea kubaki.
Hajakosea. Yale leo hajakosea kwa sababu huyu Duchu Kameta amesajiliwa na Simba ili acheze. Ni mchezaji wa Simba. Sasa asipocheza mechi kama hii atacheza wapi? Kwa hata leo wachezaji wote walipaswa kucheza leo, wale ambao hawakuwa wapata nafasi, kwa sababu tumeshafuzu. Hebu tupunguze kila siku na Shomari Kapombe. Hey, hachoki. Kila siku mnacheza wachezaji wale wale.
Na ndio hayo hayo wanatoa na ndio wanayoongeaga rotation ndio hiyo.
Wengine wanacheza wapi? Kwa hiyo leo ilikuwa ni rotation na mwalimu aliwaambia wachezaji, jamani, leo tunakwenda kucheza nini? Mpira wa kawaida, ni rotation kwa sababu tayari yes.
Na hiyo rotation ndio inakuja kutengeneza kikosi kipana.
Kwa hiyo sisi tayari tumeshafuzu.
Na wale watu wametuheshimu kwamba hamtufungi, tulazimishe kufunga.
Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi tukubali, lakini ingawa wao
Tushapiga tatu, wanakuja nyumbani kwako wanakuheshimu, wanapaki nyuma.
walikuja na homework yao vizuri.
Unataka nini?
Kwanza niwashukuru Nsingizini kupitia kocha mkuu wao. Nsingizini walifanya homework yao vizuri, kwanza kuijua Simba timu gani. Unaelewa? Lazima utoe credit kwa mpinzani. Nsingizini walifanya homework yao vizuri kuyajua madhaifu ya Simba na kujua ubora wa Simba maeneo ya kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Na ndio maana walikuwa wamemnotify Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa atembei ile kwa sababu ndio mchezaji ambao walimspot kama mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo walikuwa wazuri leo, wameamua kuretain na kutuprotect sasa mpira ambao tumezoea. Tuwashukuru, tumecheza game nzuri ambao wachezaji wetu hawajapata madhara. Sasa tunajiandaa na NBC Premier League.
Shukrani sana.
Kila la heri.